Aerocube Actus. Grace, nikikuona tu nikikumbuka pale kwenye sinema waga nakuwa nakuogopa, unajua.
Ambo.
Na kweli tu nakuwa nakuogopa.
Jua nini sasa kwa niogopa?
Naweza kama sasa ni fyatulia risasi hapa hapa.
Hapana, silikuwa tu ni scène ndani, tulikuwa tunapitisha message kidogo tu mu série, mais siko vile quand même.
Maisha yako ya kawaida.
Bibi, ma chérie, tu veux me tuer? Excusez, ne fais pas ça, Bibi.
Dans ce genre d'affaires,
Avec lui.
première règle, confiance zéro.
Je ne fais pas confiance aux hommes commissionnaires comme toi.
Okay, asante sana wapendwa wasikilizaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii. Hii ni kipindi yenu, najua kwamba inakuwa inatembea, na leo tuko ndani ya moja kati ya tamasha kubwa, na leo ilikuwa ni lenchi ya nini ya filamu kubwa sana inaitwa Cop Mago toka Bukavu. Na hapa niko na mmoja kati ya watu ambao walicheza scene kubwa sana na kuwa namkubali sana dadangu. Eh bwana, dadangu amjambo kwanza.
Jambo sana kaka.
Kwa majina unaitwaje?
Naitwa Grace Kalingina, lakini watu wananiita sana sana Grand Love Kalinks.
Grace, nikikuona tu nikikumbuka pale kwenye sinema waga nakuwa nakuogopa, unajua.
Ambo.
Na kweli tu nakuwa nakuogopa.
Jua nini sasa kwa niogopa?
Naweza kama sasa ni fyatulia risasi hapa hapa.
Hapana, silikuwa tu ni scène ndani, tulikuwa tunapitisha message kidogo tu mu série, mais siko vile quand même.
Maisha yako ya kawaida waga unakuwa mtu ambaye unatafuta pigana.
Wa ma brutalité.
Ndio.
Je ne crois pas. Peut-être oui, peut-être non.
Yeah.
Mais haiko sana.
Haiko sana. Tukizungumzia journée ya leo Grace, sijui kama ulikuwa na neno ya kuzungumzia kwa watu ambao kukua ni kama vile unawahadisia vile.
Ah, vraiment kwa watu walikuwa mimi nasema kibalimanke vya mingi sana parce que tulitia effort yetu yote juu ya journée ya leo. Malheureusement walitudecevoir wakukuya, mais de notre côté hatuyakata kitumaini, espérons que bitakuwa bien. Mu majour yeko à venir tuko na préparer zingine ma projection. Je crois que nani batu balikuwa ndani batenda napatia bengine, donc batenda na baexpliquer na kuwapatia histoire ya bilipitikana ndani. Et na j'espère bien que batakuwa nabo baki baparticiper ku découverte ya Cop Mago.
Difficulty gani uliipata wewe kama vile msanii kwa kuiandaa ile sinema?
Ah, tulipata difficulté ya mingi sana sana sana, vraiment tulifaa vya mingi sana kwa effort yetu na tulisaidiana sana, njo ilikuwa ya lazima. Ma turegrete sana vye tulidepense parce que tungingia mu dépense aizidie miaka itushapitisha mu cinéma, mais gisi tunapata réussite leo tunasema Bwana asifiwe kabisa.
Na kwa familia pia ilichukulia vipi ile filamu? Si unajua tena kuna nafasi zile ambazo ilibidi mtumie mwili. Sijui kama familia ilichukulia vipi ile nafasi.
Asa vile nilivisema mbele, depuis niko muloko, rêve yangu inakuwaka cinéma na kukuwa nyuma ya kamera, vraiment inakuwaka niseme rêve yangu sana. Gisi leo nilipata ile occasion ya kuingia nyuma ya kamera iko parmi donc mimi naona sale rêve yangu iko réalisée, na mimi nashukuru kwa familia yangu juu inakuwaka inani soutenir, aya katalaka kuni soutenir parce que bana yake ni rêve yangu.
Kwa mafia wengine wenye wanataka wiko natufuata ama wanatusikiliza, unaweza waambia nini?
Kubafie biko atufata, ndeza bambia karibu nabo kama biko na ile rêve sawa sana yangu bile banawazaka mu cinéma bikuwake, parce que hapa kwetu Bukavu bamingi banaya kama banacheza cinéma anaweza kuwa shakwa shinzikana shakwa mbaraga wala iko fie mweko délaissé, mais banajitrompaka sana. Cinéma ni passion na gisi ni passion na rêve kwangu mie ni kitu kia lazima sana. Na en plus tena gisi leo mimi na réaliser, mimi nakuwa nyuma ya kamera, dunia mzima itaniona, batu yote ya Bukavu wataniona, Waswahili wote. Vraiment kwangu mie ni réussite kwangu na ni fierté, ndeza sema ni fierté yangu vraiment.
Aerocube